Fally Ipupa ndo kapiga show la kibabe Afrika mzima, hamna. Wale ndo wazee wa live band. Utamwambia nini? Yule imbe na CD. Ana kigoma chake moja kaingia nacho. Ah, sasa yule mwamba anajua yule. Yule mwamba anajua. Wewe sikiza mimi. Wasanii wa Tanzania, sio Tanzania tu, Yami Alade kapiga show ya ovyo kabisa. Lema mwenyewe kapiga show ya ovyo kabisa. Yaani kama wasanii hawakuwa tayari na Trace Music. Nasoma kwa sababu Diamond ni mjua mimi. Si ndio bana? Akilivamia jukwaa mwenyewe anapenda. Si ndio? Mario anaimba sauti na pishana na beat na sauti. BN peke, yani BN peke yake ndo kaja kutoa kimasomaso Afrika mzima.
We
BN ndo kapiga show live ambayo inatakiwa ipigike pale jana.
Mkenya yule na amechukua tuzo.
Yes. Yes, amechukua tuzo msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Yuko sahihi.
Labda Alikiba angeperform, unadhani show yake inge bank kiasi gani
Na ndo maana hakuperform. Alikiba angeperform angefunika watu wote, mimi nakwambia. Live band Alikiba ndo, yani watu wote walikuwa wanamsubiri live band. Baada ya BN angekuja Alikiba ndo Harmonize. Alikiba babu live band umwambie kitu, angevunja pale jana pale. Angevunja rekodi pale. Lakini sasa wewe unampaje dakika moja? Harmonize alipokuja kuimba single again. Sawa bana. Yami Alade mwenyewe anatoa macho. Anajua he, mbele sijui. Lakini alifanya kitu fulani hivi amazing, japo kwamba sio sana, si ndio bana? Lakini alijitahidi Harmonize. Umesoma? Kwa lazima tuambiane ukweli, wasanii wetu walifeli.
jana hiyo?
Mario ndo sijui alikutana kiwewe gani jana sijui. Amekuja kusawazisha BN Nairobi. Watu nyimbo ndo hii moja au la? Yaani Mondi kapoa dakika 10 kuliko wasanii wote wa Trace. Hapa alichokifanya. Alukaluka kama sasa hivi. Koma sava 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 blaza blaza. Tunataka nyimbo. Sawa bana, tunataka show. Bado sijui swala kuingia na watu 50 60 la nini blaza? BN ameingia peke yake, amechukua kijiji chote. Na anasifika ambaye amepiga show ya kibabe jana peke yake. Harmonize ameingia nani? Na vikoba. Au sio bana? Mbona ameeleweka? Nasoma sijui. Black Sherif ameingia nani? Mbona ameeleweka?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Ni wasaa mwingine ambao nimekuja kupiga story na meneja Dingano, ye kama semaji la Konde Gang, au sio? Mwamba ambaye muda mwingi amekuwa akimzungumzia ama akimsemea mwanamuziki Harmonize kwa namna moja ama nyingine kuhusu game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia mahusiano yake Harmonize, basi Dingano huwa anatia neno, au sio, kinachoendelea sasa. Jana kulikuweko na tukio la tuzo za Trace Award ambazo zilikuwa zinatolewa pale Zanzibar. Nadhani wengi mnafahamu kabisa namna wasanii mbalimbali walivyo perform pale jukwani, wasanii kutoka Kenya, wasanii kutoka Tanzania, wasanii kutoka Nigeria, wakina Rema na wengine wengi. Sasa tukio ambalo limeshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni tukio ambalo alilifanya mwanamuziki Alikiba, mzee wa Yap. Mwamba aliamua kuondoka sehemu ya tukio, aliamua kupanda mandinga na kurejea Tanzania, Dar es Salaam. Yani hakupanda jukwani na kuperform kama walivyo perform akina Harmonize, wazee wa furaha yangu, lakini pia Diamond Platnumz aliperform, Zuchu, Nandy, Nenga na wasanii wengine. Wakati huo Nandy alinyakua tuzo, lakini pia Diamond Platnumz nadhani alinyakua tuzo msanii bora Afrika. Sasa nikaona nipige story na meneja Dingano anazungumziaje Alikiba kuondoka bila kupiga show Zanzibar, mambo ya Trace Award. Dingano, hali gani?
Fresh kabisa.
Naona kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, issue kubwa ni mwanamuziki Alikiba mwamba hakupiga show, yani hakupanda jukwani kama wasanii wenzake wakina Diamond Platnumz na Harmonize na wasanii wengine kwenye tukio la Trace Award. Uliona nini na uligundua nini? Karibu.
Sijajua shida ni nini. Shida management, yani sijajua shida ni nini mpaka sasa hivi. Nimejaribu kuifuatilia sijapata jibu. Lakini mwisho wa siku ni utoto ambao unaendelea siku hadi siku. Diamond alikataa kupiga show wapi? Kenya. Kisa tu sijui nini, sijui nini. Yaani vitu ambavyo vya ajabu ajabu ambavyo vya ovyo kabisa vieleweki. Jana tena tunamwona naye mshikaji anaondoka stejini sijui pale kwenye ukumbi. Sasa ulienda kufanya nini? Lakini nimejaribu kumsikiza Mwijaku.
Kwenye kipindi chao cha nini kile sijui kile cha saa 6 cha jirani, anasema kwamba uongozi wa Trace una shida, yani management ya Trace ina shida na management vile vile ya Alikiba ambaye ni King Music vile vile ina shida. Si ndio bana?
Amezungumza DC.
Amezungumza DCN, na kama angekuwa yeye anahusika kwenye vipengele vya King Music basi management yote angefukuza. Kwa hiyo inawezekana kwamba wao wanafahamu sababu na watatuambia baadaye, lakini kama mimi sijafahamu sababu mpaka sasa hivi ni nini, mimi sijajua.
Okay. Mwijaku ambaye ni DC wa Instagram lakini pia mtangazaji wa Crown pale, inaonekana anajua siri nyingi sana, na ndio maana amesema kwamba yeye angekuwa kiongozi wa nini sijui na nini angetimua wote.
Ya, maana yake anajua kila kitu na atazungumza, bado hajazungumza. Upande wa Alikiba mimi mara nyingi sipendi kuzungumzia mara kwa mara. Unajua zile kwa hiyo mambo yao mengi mimi siyajui, ila sitaki kufahamu kitu chochote kinachoendelea. Labda wao wenyewe wakikaa chini watatuambia tatizo ilikuwa hapa, ilianzia hapa, ilikuwa hapa, ilianzia hapa. Kama tatizo ni muda sijajua, kama walimpa dakika 2 sijajua, kama walimpa dakika 1 sijajua, kama ni uongozi shida sijajua, kama kwa sababu Mwijaku nimemsikia sijui hadi hoteli aliyopewa vile vile kwamba haina hadhi, umeelewa sijui sio hoteli ya kuishi nani Alikiba, yani kwa maelezo ya Mwijaku kwa jinsi nilivyomsikia pale hoteli na sijui nini jirani kipindi chao kile, anasema kwamba hata hoteli ambayo amepewa Alikiba sio hoteli ambayo ya kifahari kama inatakiwa kabisa kwenye hadhi za Alikiba. Nasema sijui, na akalalamika nani management ya Alikiba wote kama mko watano au sio bana? Kwa nini wote mnang'ang'ania kukaa hotelini? Kwa nini wengine wasiende sehemu husika kwenda kuangalia nini kipo nini hamna? Kwa nini wote mmekaa hotelini na mpaka mmeondokea hotelini? Kwa hiyo ambacho kinafanyika kule wapi uwanjani ninyi hamkijui. Maana yake pale wangebaki wawili, watatu wangeenda uwanjani kwenda kuseti mipango. Shida ni nini? Tatizo ni nini? Si ndio bana? Kwa sababu kabla msanii wako hajaperform, wewe nyinyi management mnatakiwa kila, yani kwa kila mmoja acheze nafasi yake. Sawa bana? Mmoja anaenda kucheza kama hivi Lema. Lema alituma wawakilishi wake waje kukagua nini ile sijui sound nini sijui anasema ile.
Sound check na stage pia.
Ya sound check. Sawa bana? Lakini mwisho wa siku mwamba kaja kaua. Yaani kawatuma watu. Unasoma? Lakini mwisho wa siku mwamba kaja kaua. Kwa Alikiba kilishindikana nini? Kama ingekuwa dakika moja angejua. Sio bana? Kama dakika 2 angejua. Kama kuna utata wowote angefahamu, kama management ingegawana kila mmoja na majukumu yake.
Labda ulitamani kumwona Alikiba anapiga show ya aina gani pale, kwa sababu wasanii walikuwepo, wasanii kutoka Kenya, wasanii kutoka Nigeria na baadhi ya wasanii kutoka Tanzania.
Alikiba unajua pale au wimbi na CD. Sawa? Live band. Msoma sijui vyombo viko pale. Kwa hiyo nenda na watu wako wapige vile vigoma, sio bana? Maana yake ujiandae ujipange kweli kweli. Lakini kwangu mimi kwa kibongo bongo hapa, si ndio bana? Yaani kibongo bongo hapa sitaki kupepesa macho. Kibongo bongo hapa wasanii wote wametuangusha. Wasanii wa Tanzania, sio Tanzania tu, Yami Alade kapiga show ya ovyo kabisa. Lema mwenyewe kapiga show ya ovyo kabisa. Yaani kama wasanii hawakuwa tayari na Trace Music. Nasoma kwa sababu Diamond ni mja mimi. Si ndio bana? Akilivamia jukwaa mwenyewe anapenda. Si ndio? Mario anaimba sauti na pishana na beat na sauti. BN peke, yani BN peke yake ndo kaja kutoa kimasomaso Afrika mzima.
We
BN ndo kapiga show live ambayo inatakiwa ipigike pale jana.
Mkenya yule na amechukua tuzo
Yes. Yes, amechukua tuzo msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Yuko sahihi. Mario amepewa dakika 3 kama sikosei. Dakika 4 BN ndo akapanda. Baada ya Mario kumaliza kuimba akaondoka, BN akapiga ile collab Nairobi ile. Alipomaliza Nairobi ndo BN akaanza kuimba pale. BN ndo amebeba show. Yani ukitaka kwamba hizo dakika chache alizopewa BN ndio msanii ambaye amefanya vizuri jana.
chache hizo hizo.
Chache hizo. Na ndio maana amepewa msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Katulia, hana mapepe, harukiruki kama Masai. Dakika hizo hizo BN kaua. Umesoma sijui? Dakika hizo hizo Harmonize kaua. Hizo hizo na single lake again. Lakini mwisho wa siku mashindano ya safari hayakuwa vile tunavyotarajia. Trace ninavyojaamini kwenye jambo lao, safari wamepoteza mvuto. Sijajua ni nini shida.
Labda Alikiba angeperform, unadhani show yake inge bank kiasi gani?
Na ndio maana hakuperform. Alikiba angeperform angefunika watu wote, mimi nakwambia. Live band Alikiba ndo, yani watu wote walikuwa wanamsubiri live band. Baada ya BN angekuja Alikiba ndo Harmonize. Alikiba babu live band umwambie kitu, angevunja pale jana pale. Angevunja rekodi pale. Lakini sasa wewe unampaje dakika moja? Kwenye live band Alikiba hamna msanii anayemweza hapa Tanzania. Kwenye live band hamna msanii yoyote anayemweza Alikiba. Hiyo iko wazi.
Jamani, mmesikia huko masa.
Hata msanii wangu Harmonize mwenyewe haingii kwa Alikiba live band. Lazima tuambiane ukweli.
Kwa hiyo Harmonize kwa Alikiba afurukuti kwenye live band.
Live band Alikiba kakasirika. Tunachukua no count. Yes.
Tunapiga live band kwa upande wetu, lakini bado hatujafika level za Alikiba kwa live band. Sawa? Live band. Lakini kimziki tumeshauchukua kwake na kwa Mwambino. Lakini tukisema kwa live band Alikiba, hamna anayemweza Tanzania hii. Yes.
Hayupo.
Labda huyo BN sijui. Umeona BN alichokifanya jana pale?
Yule Mkenya yule.
Watu wanamshangilia yeye. Msoma sijui vibe la kutosha. Harmonize alipokuja kuimba Single Again. Sawa bana. Yami Alade mwenyewe anatoa macho. Anajua he, mbele sijui. Lakini alifanya kitu fulani hivi amazing, japo kwamba sio sana, si ndio bana? Lakini alijitahidi Harmonize. Umesoma? Kwa lazima tuambiane ukweli, wasanii wetu walifeli.
Jana hiyo.
Mariondo sijui alikutana kiwewe gani jana sijui. Amekuja kusawazisha BN Nairobi. Watu nyimbo ndio hii moja au la? Umesoma sijui. Kwa hiyo wasanii, na mimi naamini kabisa hizi time walizopewa wasanii wetu hawezi kufanya kitu chochote. Yes, kama ungepewa dakika 10 hivi, 10 10 10 10 kidogo mtu ana uwezo wa kuonyesha uwezo wake alichokuwa nacho. So ndugu yangu mimi nanipa dakika moja dakika mbili kweli nakuja clean. Japo kwamba wasanii wengi ratiba zenu mbovu. Si mngeanza saa 2 au si mngeanza saa 12 baada ya dakika 10.
Okay.
Wasanii mko wangapi? Tuko 100. Unapiga dakika 10 hizi mara 100 unapata ngapi? Ukisha calculate hapa ndio kila mmoja utampa dakika zake. Show ingefana. Lakini dakika 2, Diamond upa dakika 2. Sasa Diamond tena kapewa dakika 10. Lakini hamna alichokifanya. Yaani Mondi kapewa dakika 10 kuliko wasanii wote wa Trace. Hamna alichokifanya. Alukaluka kama sasa hivi. Koma sava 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 blaza blaza. Tunataka nyimbo. Sawa bana? Tunataka show. Bado sijui swala kuingia na watu 50 60 la nini blaza? Bien ameingia peke yake amechukua kijiji chote. Na anasifika ambaye amepiga show ya kibabe jana peke yake. Harmonize ameingia na nani? Na vikoba. Au sio bana? Mbona ameeleweka? Nasoma sijui. Black Sherif ameingia na nani? Mbona ameeleweka? Lema ameingia na nani? Mbona ameeleweka? Nasoma sijui. Piga kitu ambacho kinatakiwa. Dakika hizo mbili zilizofunika, wewe umepewa dakika 10. Uko hapa tu. Tutafika wapi? Bien nikaja pale solo artist mtu mmoja tu. Nairobi alipomaliza Nairobi akaanza kuimba magoma yake. Wazungu wote wameinuka pale. Unasoma? Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Lazima mbuzi wa kafara wapewe trace wenyewe. Wameshindwa kuandaa kwa ukubwa ya mashindano yao.
Sawa.
Very poor.
Sawa. Mtazamaji, ni kwamba hayo ni maoni ya meneja Dingano, amezungumza kuhusu mwanamuziki Alikiba kuondoka pale Zanzibar kwenye tukio la tuzo za Trace. Alikiba aliondoka bila kupanda jukwani, yani bila kupiga show kama tulivyoona kwa baadhi ya wasanii waliohudhuria pale waliperform nani?
Kuna huyu nani huyu? Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Chukua hichi. Fally Ipupa ndo kapiga show la kibabe Afrika mzima hamna. Wale ndo wazee wa live band? Utamwambia nini? Yule imbe na CD. Ana kigoma chake moja kaingia nacho. Sasa yule mwamba anajua yule. Yule mwamba anajua. Wewe sikiza mimi. Unasoma sijui? Yule mwamba anajua ndugu yangu.
Kwa hiyo Fally Ipupa alimnyoosha hata Bigi.
Bigi gani?
Bigi.
Mwambino. Sasa Mwambino kafanya nini? Umesoma sijui? Na hadi Mwambino mwenyewe katendishwa kwa sababu ya Harmonize. Lazima tuambiane ukweli. Huu ni muda wa Harmonize. Sasa ile magari yamefika wiki moja nyuma na wewe ulikuwa unajua mwandishi. Ulishakuja kunioja pa ungeniambia kwa nini magari ya Diamond yako Zanzibar? Ndio tunahojiana leo. Wakati juzi tumehojiana. Magari yapo kule. Lakini mwamba alivyoenda kule kuyaona tu akapiga picha, akatafuta content, imeenda mjini. Mnatafuta hela kule, mnapata hela. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Mafuta na maji yameshatengana muda.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.